Salimia ndugu yako kwa jina. Amina, amina. Nadhani tumemaliza kusalimiana. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Ikiwa umesimama tu, ikiwa bado umesimama tu, chukua nafasi yako. Yesu yuko juu, twangoja arudi. Twende sote nyumbani kwa Baba. Haya, twende sote juu nyumba ya Baba. Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba. Twende furaha, furaha, furaha. Twende sote juu nyumba ya Baba. Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba. Twende furaha, furaha, furaha. Jipigie makofi. Tunaenda sote kwa Baba kwenye furaha. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Neema yako imetutosha Yesu Kristo. Angalia watumishi wako wamefika kwa wingi, tukapate kuwa na ushirika. Yesu, nasema ni asante. Tukiwa mahali hapa Yesu, tufungue, wacha tukawe huru kwa kila tendo tunalotenda. Zidi kututendea mema na makuu, maana bila wewe sisi si kitu. Yesu, watumishi wako wamepapasa mifuko yao, wakakutolea jinsi mioyo yao ilivyotaka. Angalia dhabihu hizi tunazisongeza mbele zako, wacha zikawe na manukato Yesu Kristo. Nenda ukazitamalaki, na wote waliotoa ukazidi kuwabariki, na hata wale ambao hawakupata, fungulia mbingu baraka zikawanyeshee. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Pigia Yesu makofi tena, makofi tena, makofi tena. Kaeni, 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 kaeni. Keti. Ndio naona unazidi kufunguliwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kabla sijahubiri, sijasonga mbele, namuona dada yetu Lucy Dume yuko pale. Karibu mbele mama. Huyu mama Lucy Dume amekuwa nasi kwa miaka mingi sana, lakini pigia Yesu makofi. Lakini kwa sababu ya ndoa na kumtii mumewe, mumewe alimwambia aende akakae kwa kina mume. Yeye kwao ni hapa Mombasa, lakini ameolewa sehemu za huko bara. Mume wake akamwambia, nataka ukakae kwetu. Yamkini kama ingekuwa mwingine angekataa, lakini Lucy Dume akaamua kuondoka Mombasa na kuitii sauti ya mumewe kwenda kukaa nyumbani. Hivi anakaa nyumbani, amekuja kututembelea. Ongea mawili na Yesu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumsifu Yesu. Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi. Namshukuru sana kwa neema ya baba yangu hapa, ninampenda sana na yuko na neema ndani yake. Wakati ukiwa uko nacho huwa ukioni cha maana, lakini ule wakati kikikuponyoka ndio utajua kuwa ni cha maana. Haleluya. Naomba tumheshimu sana huyu baba yetu, aliitwa na Mungu yuko pamoja naye. Naomba tukaweze kumheshimu. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu ya ule umbali amekuwa pamoja nami, amenilinda, nimemwona akiwa mwaminifu, na nimeshukuru nyote ambao tulikuwa pamoja, nilikuja kuwaona bado tunashikilia imani. Naomba tukazidi kutembea na hii imani ya Yesu Kristo. Asanteni sana wapendwa, na Yesu amani awatie nguvu.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuko naye hapa, lakini kwa sababu ya kutii na upendo na mumewe, sasa saa hii naona yuko bara, anatengeza vya nyumbani na anatengeza kwake. Ni vizuri kuwa na kwako mpendwa. Magi, unaona sasa Ukambani utakuwa ukija ukitusalimia tu. Sijui kama unaelewa hiyo. Mimi naongea Lucy Dume, lakini chukua kichwa.
Elewa hiyo? Sasa Yesu akubariki na ukumbuke hiyo. Siku moja Kioko atakuweka bara kwa miezi mitatu minne, alafu arudi. Si sawa? Inapendeza pia. Neno langu la leo ama ujumbe wangu wa leo ambao ninataka kwenda nao, mpendwa, kaa tayari unisikize. Kaa tayari tu unisikize, nisikize tu. Wewe sikiza tu yale nitakuwa naongea na maandiko ambayo nitakupa, na Yesu Kristo atakubariki. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wewe tumaini lako ni nani? Na ni heri wanaomtumainia nani? Na ukimtumainia Yesu utapata baraka. Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Oh, Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Ah, Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Pigia Yesu makofi, makofi mazuri kwa Yesu. Anapendeza. Hata kama watu watasema nini, lakini kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna upendo. Heri wamtumainio Yesu watapata baraka. Weka tumaini lako kwa Yesu, muamini Yesu. Tenda yote kwa jina la nani? Nawe utabarikiwa. Kuna watu wanateseka huko nje kwa kutomtumainia Baba, lakini wewe mtumainie Yesu uone ukuu wa Yesu. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba Yesu hapendezwi na mtu wa kuanguka na kuinuka. Yesu hapendezwi na mtu wa kuanguka na kuinuka. Utanielewa tu kadri nitakavyokuwa nasonga. Kuna watu wamezoea kuokoka, baada ya muda fulani wanarudia matapishi yao. Hata Biblia imesema ni kama mbwa anayerudia matapishi yake, na ni kama nguruwe aliyeoshwa alafu akaenda kugaagaa tena kwenye matope. Mungu wetu Yesu Kristo hapendi mtu wa kuanguka na kuinuka. Yamkini unaweza kuwa na maswali mengi, lakini Yesu ameongea. Tutakuwa na kitabu sasa hivi. Yesu ameongea. Kama wewe umeokoka, shika moja, shika hiyo mo. Hapendezwi na mtu wa leo ameanguka, kesho amesimama. Yesu hapendezwi na mtu kama huyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kiini cha ujumbe wangu ni Luka 9:57 mpaka 62, lakini nina maandiko mengine mengi. Msomaji nisomee Luka 9:57 mpaka 61 ama na 2 hapo. Na huwa tunatembea na ufunuo wa nje na wa ndani. Tafadhali nisikize tu vizuri. Ni andiko labda umewahi kulisikia, lakini hebu sikiza kile Yesu amenifunulia kwako leo, na nina imani utapata kitu. Ni wengi sana waliokoka na sasa hivi ukikutana nao wamerudi kusuka nywele, wamerudi kunyoa box, wamerudi kufanya vituko, wamerudi tena kugaagaa katika matope. Na walikuwa katika imani wakajua ukweli wote, lakini wamerudi tena kwa matope. Yesu anasemaje? Twende mtumishi.
Kitabu ni Luka mlango wa 9 mstari wa 57.
Ndiyo.
Nao walipokuwa wakienda njiani,
Nao walipokuwa wakienda njiani,
mtu mmoja alimwambia,
mtu mmoja alimwambia,
nitakufuata kokote utakakokwenda.
nitakufuata kokote utakakokwenda.
Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota,
na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu
lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa.
hana pa kujilaza kichwa chake. Ehe, twende.
59.
Ndiyo.
Akamwambia mwingine, nifuate.
Akamwambia mwingine, nifuate.
Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza
Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza
niende nikamzike baba yangu.
niende nikamzike baba yangu.
Mstari wa 60.
Ndiyo.
Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao,
Akamwambia, wawache wafu wawazike wafu wao, bali wewe
bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu.
enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Ehe.
Mstari wa 61.
Ndiyo.
Mtu mwingine pia akamwambia,
Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza
Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza kawaage watu wa nyumbani mwangu.
nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
62.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake
Yesu akamwambia, mtu aliyemkotia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu.
kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Mtu yeyote aliyetia mkono wake katika kulima hafai. Andiko sijui unalielewa vipi? Hafai katika ufalme wa mbinguni. Maandiko yanaanza vizuri Luka 9:57 kama unanifuatilia. Kuna mtu pale ameanza kuongea na Yesu kwa hiari. Huyu mtu Yesu hakumwambia aongee, lakini alimwangalia Yesu na matendo yake na utukufu wake, akaamua mwenyewe. Huyu mtu anasema mwenyewe huyu ya kwamba Bwana, nitakufuata kokote uendako. Hajaambiwa na mtu. Nafikiri maandiko yanasema hivyo. Hakuna mtu amemwambia huyu mtu aseme nitaenda na wewe Yesu. Hakuna. Hakuna kabisa. Lakini alimwangalia Yesu na uzuri wake na matendo yake, akajihukumu mwenyewe, akajitambua mwenyewe, akasema mwenyewe, Bwana, mimi nitakufuata kokote uendako. Huyu mtu hajashurutishwa. Huyu mtu amefanya uamuzi mwenyewe. Kama vile tukikuombea sala ya toba tunakwambia kiri mwenyewe, si ni sawa? Lakini Yesu akamwangalia akasema, ni kweli mbweha, ndege wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Ndipo Yesu anapata makao ndani ya huyu mtu wa kwanza, maana ametaka mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Huyo ndiye mtu ambaye Yesu alipata makao kwake. Yesu alipata makao kwake kwa sababu alijitokeza mwenyewe na akasema mwenyewe, Bwana, mimi nitakufuata kokote uendako. Je, wewe umejitolea mwenyewe kumfuata Yesu kokote? Kama umejitolea, tutaona kwa matendo. Ukijitolea tu, Yesu akafurahia akamwambia, ndege wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Kwa hivyo wewe uliyeniambia utanifuata, hapo kwako ndio nitaweka kichwa, hapo kwako. Je, uko tayari? Uko tayari Yesu akae ndani yako 100 kwa 100? Wapendwa, tusijidanganye, tunaongea hapa leo, lakini sikiza vizuri, Yesu anataka kukaa ndani ya mtu. Huyu mtu wa pili Yesu amemuuliza, sio kwamba ati yeye amesema. Yesu ndo amemwambia, Bwana, nifuate. Amefanya kuulizwa na yeye, Bwana nifuate. Akasemaje huyu wa pili? Alipoambiwa nifuate, akasema, Bwana nipe ruhusa kwanza niende kumzika baba yangu. Huyo ana shughuli, ana kazi zake bado hajamaliza. Anamwambia Yesu, niko na wewe lakini ngoja kwanza nikafanye mazishi. Yesu akamwambia, wacha wafu wazike wafu. Hii tumeifunua sana, sitaiongea kwa ajili ya muda. Kuzika wafu tunaelewa hiyo, tumeifunua sana. Mtu mwingine tena hapo mbele akasema ya kwamba Bwana nitakufuata, mstari wa 61, Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Tunajua kwamba nyumba ni ndani ya roho yako, nyumba ni ndani ya imani yako. Kweli kuna mtu ameokoka, lakini bado anataka kurudi kwa yale mambo aliyokuwa akifanya. Anamtaka Yesu, lakini mara utamkuta yuko kwa baa, mara utamkuta yuko kwa usherati, mara utamkuta yuko kwa jambo hili, kwa sababu amemwambia Yesu, ngoja kidogo nikaage, nikawa. Hiyo ruhusa ya kuaga hakuna, hiyo ruhusa ya kurudi nyuma hakuna. Usirudi nyuma tena. Ukishaingia kwa Yesu, tembea naye. Nakumbuka mimi nilipookoka nilikuwa na deni la pombe, sikurudi kulipa. Hiyo imetoka bwana. Sasa nimeokoka na nadaiwa na mwenye baa, nikasema hapa sitarudi tena. Imetoka, imetoka. Tunasonga mbele. Yesu hataki mtu wa kurudi nyuma, hataki mtu wa kuanguka na kuinuka. Yesu anataka mtu aliyesimama, aliye tayari kutembea naye wakati mzuri na wakati mbaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu mtu aliyesema akaage watu wa nyumbani kwake ndio anaambiwa sasa. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa mbinguni. Tunaelewa ya kwamba duniani ni shambani na kulima ni kitendo cha kufanya kazi. Sasa ikiwa umeokoka na ushaingia kulima, kutenda kazi za Yesu, kuhubiri na hizo zingine, usikubali tena kurudi nyuma ukae kando. Hapana, ukirudi ukikaa kando, hii safari haikufai. Safari inataka mtu aliye tayari, msafiri bandari, siku zote uko tayari, unataka kutembea na Yesu siku zote. Lakini wengi wetu tumeokoka, lakini bado tunataka kurudi wapi? Nyuma. Turudi Misri tena, na tushatoka wapi? Misri. Hiyo haifai. Itakuwa jambo la ajabu sana wapendwa, itakuwa jambo la ajabu sana kama wewe na mimi tumeokoka, alafu kuna kipindi tunaanguka, tunarudi nyuma, tunaenda kupiga bia ine ine, alafu tukimaliza mwezi huu mwingine tena tuko barabarani, haleluya, Yesu anaweza. Yaani baada ya miezi mitatu tunarudi baa, ama kwa hizo tabia zingine zote, alafu tukitoka hapo tena tumeshika Biblia. Kwa mfano mchungaji kama mimi, unikute niko mahali sasa na vinjari sana, nimejaza kila kitu kiko sawa, alafu baadaye kama miezi mitatu unakutana na mimi tena nina Biblia, haleluya, haleluya, Bwana anaweza, Yesu Kristo ni mwema. Alafu baada ya miezi mingine minne unanikuta tena niko mahali napewa tu. Yesu anasema hataki mtu wa kuanguka na kuinuka. Huko ni kuanguka na kuinuka. Yesu anasema hufai. Na hii mtachukulia rahisi rahisi mkisema kwamba hata Biblia inakubali ya kwamba unaweza kuanguka tu na ukatubu tu, ni sawa, lakini nisikize kidogo. Hata Daudi katika kitabu cha Zaburi 37:25 anasema, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Si ni sawa? Hilo ni Agano la Kale, si ni sawa? Haya, Methali 26, Methali 26 mstari wa 16 hivi inasema, mwenye haki hata akaanguka mara saba tena atasimama tena. Hayo yote ni maandiko hayo, si ni sawa? Lakini wakati wa hayo maandiko Yesu alikuwa hajaja. Yesu alipokuja ndio huyu anasema sasa ya kwamba ukishika jembe na kurudi nyuma hufai. Agano la Kale Yesu alikuwa hajaja, watu walikuwa wanafanya hivyo. Watu wanaanguka leo, mtu amesimama kesho. Lakini manabii, Torati na manabii mwisho wake ni Yohana. Alafu tukimaliza kwa Yohana sasa tunabaki na Yesu. Hiyo ni Mathayo 11 mstari wa 13. Torati yote Na manabii mwisho wake ni Yohana. Sasa Zaburi inamtaja Daudi kwamba hakuona mwenye haki akiachwa. Methali nasema mwenye haki ataanguka mara saba tena atasimama tena. Lakini Yesu alipokuja anasemaje kwa Luka? Anasema mtu atakayeshika jembe na kuingia shambani, huyo akirudi nyuma hapa. Sasa tumsikize Yesu ama tumsikize Daudi? Tunamsikiza nani? Yesu hapendezwi na mtu anayeanguka leo na kusimama kesho. Hapendezwi na huyo mtu, ila huruma atakuonea huruma, lakini hapendezwi. Sababu kubwa ambayo Yesu hapendezwi na mtu kama huyo ni kwamba unaweza kuanguka leo. Kwa mfano kama mimi saa hii nirudie pombe, nirudie hizo zote, alafu usiku nife, jamani, itakuwa ni hasara. Yesu anahofia kwamba ukienda usiku ule ambapo umerudi kwa matapishi, je, faida ni kwa nani na hasara ni kwa nani? Ndiposa anasema ukishashika jembe, jembe ni hili Biblia. Ukishashika jembe na uingie shambani, shambani ni duniani, uanze kufanya kazi, kazi ni kuhubiri, alafu tena uje uweke Biblia chini, alafu useme mimi narudi kwa muguka, narudi kwa miraa, narudi kwa pombe, narudi kwa usherati. Yesu anasema hufai, maana ukifa ukiwa ndani ya hizo hauna maana kwake. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ndiposa tunasema jina la Yesu linatukanwa wakati mtu ambaye ashaihubiri na kulishuhudia jina la Yesu kwa wema anaonekana yuko mahali labda anakunywa pombe. Watu wanaitana, yule si alikuwa mchungaji yule, yule si alikuwa ameokoka. Unakunywa pombe zako, alafu baada ya miezi miwili unaamka tena, haleluya, uko pale barabarani, haleluya, Yesu ni mwema, jamani, Yesu anaokoa. Alafu unakaa miezi mitatu tena umeanguka tena. Yesu anasema wewe hufai katika ufalme wa mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 inasema zamani hizo Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Hizo ni zamani za kina Daudi. Hebu soma hapo. Wakati kina Daudi wanaambiwa mambo hayo, Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Lakini sasa hivi amekwisha weka hukumu tayari na anaona. Soma hapo.
Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 30 nasema, basi zamani zile za ujinga
Ndiyo. Basi zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa
bali sasa anawaagiza watu wote
anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
wa kila mahali watubu. 31.
Tosha tu. Anaagiza kila mtu afanye nini? Atubu. Lakini kuna hapo nyuma kuna mahali alikuwa anaangalia tu, anasema watu wangu nawaonea huruma, wacha watatubu. Lakini nakwambia kwa siku za leo ambapo Yesu alikuja na akaondoka kwa mwili na Roho Mtakatifu akashuka, sasa hivi ukirudi nyuma hufai kwa safari. Safari hufai. Hata Wakolosai 2:17 inasema Torati ilikuwa ni kivuli cha mambo mema yaja, na mambo mema ni huyo Yesu. Na Yesu ndiye anatamka ya kwamba wakati wowote utakaporudi nyuma hufai. Tuko hapa mimi na wewe mpendwa, linda sana wokovu wako, isiwe wokovu wa mwezi huu umeshuka, mwezi huu umepanda. Jaribu kuwa katika roho siku zote na utampendeza Yesu. Maana Yesu anahofia ya kwamba kama utalala wakati umeanguka, umerudi nyuma, utakuwa mgeni wa nani? Lakini siku zote ukiwa katika mstari wa Yesu, mema utayaona. Pigia Yesu makofi mazuri. Ufunuo 3 nisomee 16. Yesu hapendezwi na mtu wa leo yuko sawa, kesho ameanguka, leo yuko sawa, kesho ameanguka.
Hiyo ni hatari na Yesu anakataa. Soma Ufunuo 3:16.
Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, basi kwa sababu una uvuguvugu,
Ndiyo. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika
wala u baridi wala u moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
utoke katika kinywa changu. Tosha tu. Kwa sababu hu moto wala hu baridi, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Leo ni haleluya, uko moto, unaimba, unahubiri, sawa, uko moto. Kesho uko baridi. Sasa umechanganya, hauko moto, hauko baridi. Leo umeanguka, kesho umesimama. Yesu anasema ya kwamba afadhali akutapike kabisa, maana haufai. Haufai kuwa moto na baridi, chagua moja. Wewe ni moto ama wewe ni baridi, watu wakuelewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Ujumbe huu nataka unisikize tu kidogo, kwa sababu kuna watu wanasema ya kwamba toba hipo, tuliachiwa nafasi ya kutubu. Bahati yako wewe ambaye utapata hiyo nafasi ya kutubu, lakini kuna wenzako wanashuka na kurudi nyuma, kumbe ndio uangamivu umefika, ndio mauti yamefika. Umeshuka, umeanguka, ndio mauti ndio hayo. Sasa hapo ndipo unaingia jehanamu mwenyewe. Lakini kama utasimama position moja ya kwamba mimi niko moto kwa Yesu na sishuki hata lolote nikafanya nini, Baba ni Yesu Kristo, nasonga na Yesu. Chochote kitakachokupata ndani ya Yesu unaenda kuona mema. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Yesu anapendeza, lakini hataki mtu aliye baridi wala moto. Chagua moja, maana sasa hivi hukumu imeshawekwa tayari. Hukumu iko tayari, iko tayari. Twende kwa Tito 2:11. Neema ipo na tunaishi kwa neema, lakini hiyo neema inasemaje? Maana neema si ndiye Yesu. Soma hiyo 11. 2:11 Tito.
Kitabu ni Tito mlango wa 2 mstari wa 11.
Ndiyo.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
wote imefunuliwa. Mstari wa 12.
Ndiyo.
Naye yatufundisha kukataa ubaya
Naye atufundisha kukataa ubaya
na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
katika ulimwengu huu wa sasa. Tosha tu. Ikianza mstari wa 11, 12 nasema, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Hiyo neema, ambaye neema ni utukufu wa Yesu, ambaye neema ni Yesu, inatufundisha sisi tuliokoka tukatae ubaya. Wewe uliye hapa uko ndani ya neema, lakini hiyo neema ni ikufundishe wewe kukataa mabaya. Usikubali mabaya. Kuna watu wanasema tuko kwa neema bana, tunaweza fanya lolote. Si tukiwa ndani ya neema hakuna shida, lakini Tito anakwambia hata hiyo neema ambayo uko ndani inakataza huo ubaya. Kama neema ni Yesu na Yesu anakataza ubaya, sasa wewe unayesema uko kwa neema unafanya lolote, uko kwa neema gani? Maana Yesu ndiye neema na yeye ndiye ashasema kwamba sipendi mtu ambaye anashika jembe na anarudi nyuma, hafai. Sipendi mtu anayeingia kwa haki alafu arudi tena kutenda mabaya, hafai. Sasa wewe unasema niko kwa neema, na unajua neema haina shida. Ukiwa kwa neema wewe uko sawa tu, ndiyo tuko kwa neema, lakini ukirudia matapishi yale ulikuwa ukitenda, kama ni chochote ulikuwa ukitenda, ukikirudia na uko ndani ya neema, Hufai katika safari ya mbinguni. Na Yesu anakuonya ni hatari ukilala ukiwa katika dhambi. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninazungumza hivi kwa sababu kuna watumishi watakwambia ya kwamba ukiwa ndani ya neema unaweza fanya lolote, bora tu ushaombewa sala ya toba, wewe uko sawa. Lakini Tito anakwambia hata hiyo neema tunayosema tuko ndani haitaki mabaya. Hiyo hiyo neema ambayo ni Yesu hataki utende ubaya. Na Yesu kuna vitu vingi amekataa, lakini sisi tuko ndani ya neema na tunafanya kwa sababu tuko ndani ya neema. Sasa uko ndani ya neema ipi? Na huyo neema ambaye ndiye Yesu ndiye anakataa ubaya, na yeye ndiye anasema ukitia mkono wa shambani tena urudi nyuma hufaa. Wapendwa, inasikitisha sana. Hivi sasa unaweza kutembea mahali mijini na wapi ukakutana na mtu ambaye alikuwa ni mhubiri mkali sana, alikuwa anahubiri, watu wengi wameokoka mikononi mwake, lakini unakuta yule mtu sasa amekuwa ni mwanasiasa wa Injili. Ukiongea naye anajua Biblia yote, kazi yake ni kupinga tu. Yaani ameanguka, amerudi chini flat. Ni hatari kuanguka. Hivi sasa Yesu ametuachia nafasi ya kutubu, lakini usiwe na mazoea ya kwamba mimi natenda hii kwa sababu nitatubu. Usitende ubaya kwa sababu utatubu. Kwa sababu gani? Ukitenda ubaya kusudi kwa nia ya kwamba utatubu, Waibrania inakungojea. Hebu soma Waibrania 10:26. Wewe unatenda ubaya kwa sababu nafasi ya kutubu iko, lakini Waibrania inakungoja kwa sababu unatenda kwa kusudi. Soma hiyo 10:26. Yaani unajua kwamba neema haitaki hii, lakini unatenda kwa sababu kuna nafasi utatubu. Inakwambia dhambi ya kusudi haki haitabaki. Hebu soma.
Kitabu ni waraka wa Ibrania mlango wa 10 mstari wa 26.
Ndiyo.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi
Maana kama tukifanya dhambi kusudi,
baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli,
baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kidogo tu tutaendelea hapo hapo. Maana tukitenda dhambi kusudi, umeshaokoka na ukaanza kumshuhudia Yesu vizuri, na unajua Yesu hataki hivi, Yesu hataki hivi, alafu wewe unaenda unatenda hiyo kwa kusudi, ile haki yako ya neema haitabaki tena juu yako, itakuondokea, utukufu utakuondokea na utabaki debe tupu, maana dhambi hiyo umeifanya kwa kusudi, wakati unajua hii ni dhambi. Na hivi sasa wengi wanatenda dhambi kwa kipengee ya kwamba nimeachiwa nafasi ya kutubu. Tenda hiyo dhambi kwa nafasi ya kutubu, utakufa kabla hujatubu, maana unafanya dhambi unayojua hii wazi haitakikani kwa Biblia na Yesu ameikataa. Kwa hiyo tukitenda dhambi kiholela, ile haki inatuondoka. Na ndio maana unakuta watu wengi sana walikuwa ni wahudumu wazuri, lakini kufikia sasa mtu hawezi hata kusimama mbele ya watu kwa sababu ile haki iliondolewa, kwa sababu ya yeye kurudia rudia dhambi ambazo Biblia imekwisha kataza. Sasa unaona mtu hawezi tena hata kuhubiri, mambo yake yanaenda hivi, kwa sababu yale ni mambo anayatenda kwa kusudi. Na neema kwa Tito imetuambia tusitende dhambi ama tusitende ubaya. Warumi 6:1 inasema tudumu katika dhambi kwa kuwa neema ipo? La hasha. Yaani neema imekuja na wokovu umeupata, sasa tena urudi tena katika dhambi kwa sababu ushavaa neema? Hapana. Ukivaa neema ni utembee na matendo ya huyo neema ambaye ni Yesu. Tembea na matendo yake, tembea na matendo, tembea na matendo ya Yesu, tembea na matendo ya Yesu. Tudumu katika dhambi kwa kuwa neema ipo? La hasha. Sisi tulioifia dhambi hatufai tena kuirudia dhambi, maana utakuwa mkulima ambaye umeshachukua jembe tena ukarudi nyuma. Yesu anasema kwamba hufai.
Na hii iko wazi ya kwamba kama mimi na wewe tuko hapa na tushachukua jembe tukaingia shambani tutende kazi, alafu uangalie nyuma useme mimi narudi nyuma, wewe katika safari ya mbinguni haufai. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu ni mwema na Yesu anapendeza na jina lake ni kuu, na sote tukimfuata mazuri yatatuandama. Mwambie jirani yako hapo, Yesu anapendeza. Yesu anapendeza. Yesu anapendeza. Yesu hapendi mtu wa kuanguka na kuinuka. Wamama mko hapa, wewe minus, minus wewe. Wamama mko hapa, mjue hivi ya kwamba ukitenda dhambi yoyote kwa kusudi, haki yako ya Mungu haitabaki na wewe, na utabaki kuwa debe tupu, maana unajua kwamba hii ni makosa na ninatenda. Na leo kama unanisikiza, kama umetenda kitu chochote cha kumkwaza mtu, ukitubu leo kwa huu ujumbe, Yesu atakusamehe na utashika njia nzuri. Wazee mko hapa, pigia Yesu makofi. Kama unajua kuna kile umetenda, mwambie Yesu nisamehe, na Yesu ni mwema, utashika njia ya sawa. Wapendwa, neema ni Yesu Kristo mwenyewe, naye hapendi ubaya. Yeye anapenda utende mambo ya kufuatana na yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka kuacha nafasi kwa maswali, ila nataka kuzungumzia kidogo mambo ya nyumba zetu, alafu niache nafasi kwa maswali, kwa sababu leo ni muda mzuri, tupate muda mzuri tuulizane maswali. Wajua, tukiwa kanisani tukae muda mrefu bila kuulizana maswali, kuna watu watakuwa na mambo ndani yao na vitu vinawasumbua, maswali ya maandiko na hawapati majibu. Kwa hiyo ninasema hivi, tukiwa hapa kanisani, nilipokuwa nahubiri siku ya kufungisha ndoa, nilizungumzia jambo la kutii. Sisi wanaume tuwapende wake zetu na wake zetu watutii. Na tukiwa watiifu na tukiwa na upendo, mambo mengi katika familia zetu hazitajulikana. Kwa sababu ukipenda kuambia watu mambo mengi ya nyumbani kwako, wengi watakusema vile wanavyotaka. Lakini ukinyamaza, watu hawatajua mengi ya kutoka kwako nyumbani. Si ni sawa? Kwa hiyo ninawaomba tu kama watumishi, haya mafundisho ambayo tunapata dakika kama 5-10 kwa yeyote anayesimama kuhusu mambo ya nyumba zetu, tuyatilie tu maanani na yatusaidie, kwa sababu hata wanawake wa zamani walikuwa watiifu na waliwapenda waume zao na waume zao nao wakawapenda kwa sababu ya ule utiifu kuwa ndani. Ninataka kuzungumzia kitabu kimoja ama viwili. Kuna wanawake wawili ambao walimkataa baba yao kwa ajili ya kumtii mume wao. Mwanzo 31 mstari wa 14. Ukisoma pale Mwanzo 31 mstari wa 14, kuna Lea na Raheli. Na Yakobo sasa amekosana na Labani baba yao Lea na Raheli. Sasa Yakobo anaondoka ili aende akaishi kivyake. Sasa alipokuwa anataka kuondoka, akaona ya kwamba asiondoke ghafla tu, bali awajulishe wake zake wawili Lea na Raheli jinsi baba yao anavyoishi nao. Kwa mfano, unaishi kwa mkwe wako, sasa unataka kuondoka ukaishi kivyako. Wale wa mabibi zako, yule ni baba yao, yule ni baba yao aliyewazaa. Yakobo ameoa Lea na Raheli, lakini baba yao ni Labani. Sasa Yakobo akawaweka wake zake chini, akawaambia, wake zangu, sikizeni, munaona vile ambavyo nimeishi na baba yenu Labani hapa, na hata ndugu zenu wa kiume sasa hawatuangalii kama juzi na jana. Mimi nimeamua niondoke sasa nikaishi kivyangu. Mwaonaje nyinyi wake zangu?
Yamkini Yakobo alitarajia kwamba Lea na Raheli watamwambia ya kwamba wewe nenda, sisi tunabaki na baba. Si wewe wataka kwenda Yakobo, wewe nenda. Lakini maneno aliyoongea wale wanawake yanatia moyo, na ndio maana nimesimama mbele yako leo kukueleza hiyo story. Lea na Raheli walimwambia Yakobo ambaye ndiye mume wao ya kwamba baba yetu hata ni kama ametuuza kwa sababu ashakula mali. Sasa sisi tutakusikiza wewe mume wetu, kile utasema na mahali utataka tuende tutaenda. Pigia Yesu makofi. Hawa ni wanawake wawili wanamwambia mume wao, na kumbuka wanamkataa baba yao. Wanasema mume wetu Yakobo, kama baba yetu ametenda hivi na tunakuona ukifanya bidii hata ametajirika mikononi mwako, kile utaamua mume wetu tutaenda na hiyo. Lakini kama ni mwingine angesema mimi nabaki na babangu, simuachi babangu. Lakini unaona upendo wa ndoa umezidi hata upendo wa mzazi. Hapo hapo inaonyesha upendo wa ndoa. Kila mmoja anasema naenda na Yakobo. Upendo wa ndoa una uzito, upendo wa ndoa una nguvu kama mauti tunavyoambiwa katika wimbo ulio bora. Upendo wa ndoa una nguvu. Wacha nikwambie, katika hii dunia kitu ambacho huwezi tenganisha wewe mwanadamu, utajaribu sana na mwisho utaumia, ni upendo wa ndoa. Watu wawili wakipendana, anayeweza kuwatenganisha ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine, Yesu tu. Biblia inasema hivyo, kwa sababu upendo wa ndoa una nguvu kama mauti. Hata nafikiri wimbo ulio bora 8:8 mstari wa 6, una nguvu kama mauti, kwa sababu watu wawili wakishaunganishwa pamoja kwa damu, kuwatenganisha ni ngumu. Hawa wanawake wakamwambia baba yao, 8 mstari wa 6, ngoja tutaisoma tu baadaye kidogo. Lea na Raheli wakamwambia Yakobo, wewe ndiye mume wetu na hatuna mume mwingine. Kile utasema wewe, sisi tuko nyuma yako, twende popote unapoenda. Je, wanawake wa leo wanaviweza? Ufuate mumeo, na ukifuata hiyo ndio kunaitwa kutii sasa. Na ukishafuata hiyo kutii ndio kunakuja kupenda sasa. Alafu ndoa inakuwa imara, imara kabisa. Hiyo ndoa imekuwa sealed, hata mtu akagonga na nini haibomoki. Maana nyinyi wenyewe kwanza mshasimama kwa vitengo vyenu. Mwanamke anapomtii mumewe na kumpenda tosha, na mwanamume naye ampende mkewe tosha. Hao watu wawili kuwatenganisha itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, hata wazazi wao wenyewe itakuwa ngumu. Na ninakwambia leo ukiwa hapa, iwe umeolewa ama wewe bado ni kijana ama labda pengine ushaolewa, wacha nikwambie kitu kimoja. Ukiona ya kwamba wazazi wako wanaleta shida na mumeo na wewe unawaunga mkono, wewe hujatolewa mahari, ulitolewa kidogo tu, njoo ukae hapa na wewe unabeba box waenda kuketi, huyo jamaa hukumpenda. Kama ungempenda ungewaambia wazazi, ngojeni kwanza atapata. Lakini ukiungana nao ubebe mizigo uende kwenu kwa vile babako amesema, hakuna upendo tayari hapo. Pigia Yesu makofi. Mimi huongea mambo haya wengine wakanyamaza, lakini huo ndio ukweli. Kama unampenda mtu utasimama naye, utasimama na yeye kwa kila jambo, utasimama na yeye. Sio baba amesema, oh yule jamaa, oh hata mimi naona yuko hivyo, naja nyumbani. Mama naja, wenda fanya nini basi wewe na ulishaondoka. Kaa kwako, tulia. Mama akikuuliza mwambie mimi kule. Yule mwanaume akija Ni kuku tu, ni nyama tu, ni ile mimi mama, mimi napenda mimi si lolote. Kumbe ni mrenda na mchicha na mchunga ndio unatafuna kila siku. Lakini ukiulizwa wewe unasema ni kuku. Huko mambo sawa. Na kukija mtu wa kwenu kutembelea kweli ananunuliwa kuku. Akiondoka tunarudi kwa mchu. Pigia Yesu makofi mazuri. Soma hiyo 8. Hiyo 8. 8 mstari wa 6. Upendo wa ndoa una nguvu.
Wimbo Ulio Bora mlango wa 8 mstari wa 6.
Ehe.
Nitie kama muhuri moyoni mwako,
Nitie kama muhuri moyoni mwako,
kama muhuri juu ya mkono wako,
kama muhuri juu ya mkono wako,
kwa maana
kwa maana
upendo una nguvu kama mauti,
upendo una nguvu kama mauti,
na wivu ni mkali kama ahera.
na wivu wa huo upendo ni mkali kama ahera. Tulia kidogo. Unajua tukizungumzia wivu, lakini hii Mama Marigo alieleza hapa, kuna wivu wa Yesu na kuna wivu wa shetani. Unajua ukisikia wivu unaweza kufikiria wivu ni kitu kibaya sana, lakini hata mimi na wivu. Hebu mguse mabega yule mama uone kama tutaelewana. Mguse mabega yule mama. Nenda tu pale mguse mabega. Nina wivu pia. Ni sawa? Kuna wivu, hata Yesu anasema kwa Biblia, anatuonea sisi wivu kama wake zake. Sina humu inasema. Anatuonea sisi wivu. Kwa hiyo ukisikia wivu usijaze ubaya tu. Hiyo chochote unachokipenda utakionea wivu na utataka kichezewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo upendo una nguvu kama mauti. Na ndiposa wale wenzetu wanasema wakati wanafundisha ndoa wanasema hakuna kuachana na kitakachowatenganisha ni nini? Ni kifo. Si ndio? Ni sawa bwana? Huwa wasemi kwa ubaya, wanasema tu vizuri, kitakachotenganisha hao wawili kama kweli ni upendo, kama kweli ni upendo, ni mauti peke yake. Kwa sababu upendo wa mume na mke una nguvu zaidi, nguvu za juu sana. Na watu wawili waliopendana kwa kweli kabisa, waliopendana utawaona kwa matendo yao. Na kitu muhimu kati yao ni kuvumiliana na kusamehea. Wanavumiliana na wanafanya nini? Wanasameheana. Na haya ni mambo yapo. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 5, wa 4, 5, 6 na hata 7, maandiko inasema Sara alimtii Abrahamu. Yaani tunaambiwa mama yetu wa imani Sara alimtii Abrahamu mpaka akawa anamuita tu Bwana, hata hamuiti jina lake, anamuita tu Abrahamu Bwana, Bwana, na akamheshimu siku zote kwa sababu ya upendo wa ndoa. Kama unampenda mwenzako itaonekana. Na ukitembea njiani, kama una upendo huu unaozungumzia, ukiona kitu, ule upendo na ile roho iliyo ndani yako itakushuhudia, hii inamfaa mke wangu, hii inamfaa nani? Mke wangu. Ukitembea marikiti, ukiona dera ni kama umeona ni la mke wako, hiyo pesa unatoa bila kuangalia wapi, ni wa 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 wa, funga hii, funga hii, kwa sababu umeona mke wako. Unamwambia mama wa Kisomali, funga hii, funga hii, funga hii, funga hii. Unaokota okota tu, alafu unamletea mpenzi wako unayempenda. Nazungumzia upendo wa ndoa jamani, hili jambo ni zito. Elewa sana kitu kinaitwa upendo wa ndoa, na ninazungumzia kwa upande mzuri tu wa kupendana, si ndio? Lakini wacha nikwambie kuna upande mbaya wa upendo. Upande mbaya wa upendo ni kwamba huo wivu uliosemwa hapo ukiingia, mtu akimkosea mwenzake anaweza kujiua kwa sababu ya huo upendo. Kwa mfano mimi mama pasta nione na mwanamke mwingine, anaweza kujiua yeye. Unaona nguvu ya upendo vile ulivyo, ama aniue mimi. Kwa hivyo usicheze na upendo. Asikie tu niko na mwanamke mwingine, atajiua ama aniue mimi, na sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu amenipenda Na hataki kushare, share, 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 share. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Sisi wazee nasi usikie tu mtu alikuwa na mke wako. Uko hivi tayari. Wakimbia lakini ngumi umekunja tayari. Uko wapi jamaa? Ukifika kwake hata mkono umechoka. Umesikia tu mtu ana mke wako mahali. Kwa nini unakimbia? Kwa sababu ya upendo. Una nguvu kama mauti. Ukipenda kitu utaonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo tusivunjane moyo, tujengane na upendo wetu wa ndoa ukazidi kudumu. Kama Sara alikuwa anamuita Abrahamu bwana na anamwandalia chakula kizuri na anamheshimu, sisi tuchukue mfano wa nani kama sio huo wa Sara na Abrahamu, na ndoa zetu hazitakuwa na shida. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri sana, makofi mazuri. Alafu niliwaambia huwa tunafundishana tu mambo ya urembo. Kuna vitu vinaitwa urembo, na hii ni tunaweza kusema Yeremia 2:21, tumekuwa mizabibu mwitu. Nafundisha mimi kidogo tu. Ikiwa unapenda sana vitu vya urembo na kujiweka vile Yesu hataki, hata ukitamani ndoa utapata, na hata ukiingia kwa hiyo ndoa itakuwa ni shida tu. Kama ni vijana wako hapa wanatamani kuwa na ndoa zao, wasiweke vitu vya shetani, watapata vitu fake. Vitu original vinaonekana, lakini ukitaka fake na wewe kaa fake na utapata fake. Nikawaambia siku moja vijana ambao mko hapa, kuna wamama wanajua kujirembesha. Mama yuko na 67 years, anaingia saluni, anaguswa, anaguswa uso, anaguswa kweli mpaka akitoka pale ni 16 14 hapo. Akitoka hapo yani yuko sawa, yuko sawa. Alafu namuona unasema huyu ndiye nataka kuoa. Ukioa wiki ya kwanza ya pili, mashavu yameanza kushuka, nyama zinashuka zenyewe. Ulioa makeup, ulioa makeup, badala ya kufuata kilicho kizuri ambacho ni natural, natural. Tukae tulivyo na Yesu atatuhudumia tulivyo. Juzi tukiwa kule Lunga Lunga, kuna msichana sijui ni mama sijui ni nani alikuja pale, amejipaka, amekuwa red, lakini ukiangalia humu si unajua tu huyu alikuwa mweusi, kwa red kabisa, red kabisa. Yule mchungaji wa Tanzania tulikuwa naye pale akabwaga maombi. Watu wakaanza maneno sasa hapa kila mtu anaruka hivi. Nakwambia msichana alianza kuchujuka akarudi sura nyingine. Hizi jasho kumbe zinateremsha mambo. Ikashukisha kila kitu mpaka akarudi sasa sura ni kama amehariwa na fisi. Yaani wapendwa, tumshukuru Yesu. Tumshukuru Yesu. Niliwaambia mimi hivi unavyoniona, ukikutana na mtu wa rika langu, ukikutana na mtu wa rika langu hutaamini. Yaani ni mzee kabisa. Kuna jamaa tulisoma naye, wewe yuko pale stage Kisimani. Hata saa nyingine unipitie hapa, lete 50 bana, naambia shika galgalo nenda. Amezeeka mpaka nywele zilikuwa nyeupe kabisa. Kwa sababu hana nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo anatulinda bwana. Tulikuwa classmate pamoja huyo, lakini ukimuona hapa leo utashangaa. Hata ukiambiwa wewe utasema ni babangu. Utasema yeye ni baba, lakini tumekaa naye darasani, darasa moja kabisa. Kwa hivyo shika Yesu na ukae natural. Vijana, kaeni natural na Yesu atawalinda. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu kwa ajili ya kipindi hicho. Wacha leo tumalizie hapo, tusimame tu wapendwa. Ninapomleta Lucy Adhiambo aje tuongoze kwa maombi kwa siku ya leo.
Aombe pamoja nasi ili kila mmoja ajitayarishe awe safi mbele za Yesu.
Mungu. Ya wewe ni Mungu. Abudu Yesu kutoka ndani ya moyoni mwako. Yeah. Ya wewe ni Mungu. Kila mtu inua mkono kwa ajili Katika umati huu Baba, ukanene na watu wako Yesu, ukanene hata na mchungaji wako Yesu, unayemweka mahali hapa ni kwa ajili ya kazi yako. Bila wewe Yesu hatawezi. Tunakuhitaji Baba. Haleluya, haleluya, haleluya Yesu, unaweza Baba. Yesu nifundishe kukupendeza
Yesu nifundishe kukupendeza.
Unaweza, unaweza Baba. Oh, Yesu nifundishe kukupendeza. Baba tufundishe Yesu. Baba nifundishe kukupendeza. Baba tufundishe Yesu. Yesu tufundishe kukupendeza. Yesu Baba tufundishe kukupendeza. Tufundishe Yesu. Baba tufundishe kukupendeza. Baba tufundishe Yesu. Yesu tufundishe kukupendeza. Baba tufundishe, tufundishe Yesu. Yesu tufundishe kukupendeza. Tufundishe Baba, hatuwezi wenyewe Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tufundishe jinsi unataka wewe.
Yesu.
Tunasema ni asante kwa muda wote.
Asante Yesu.
Asante Yesu kwa mwaka mzima.
Asante Baba.
Hakika Baba umekaa nasi mwaka yote, na hata tunaelekea kumaliza.
Ndio Baba.
Yesu tunasema ni wewe.
Ndio Yesu.
Baba tunasema ni wewe.
Ndio Baba.
Yesu tunasema ni wewe. Umbali tumetoka Baba, tunasema ni wewe.
Ndio. Wewe.
Baba tunasema ni asante.
Asante.
Asante Yesu wa neema.
Asante.
Asante kwa baraka zako.
Ndio.
Asante kwa nguvu zako. Asante kwa neema yako.
Asante.
Asante kwa uhai wako. Asante kwa uzima Yesu. Baba tunasema ni asante.
Asante.
Mchana wa leo tunasonga chini ya miguuni pako.
Ndio Yesu.
Yesu umenena nasi Baba, na huwezi nena bure Yesu.
Ndio. Ndio.
Umeona mahali tunaenda ambaye si vizuri.
Yesu.
Baba umenena ukweli katika maisha yetu. Tunanyenyekea mchana wa leo.
Ndio.
Tunasema Yesu tusamehe. Mahali tumerudi nyuma Yesu tusamehe. Tunatubu dhambi zetu mchana wa leo. Baba tunaomba ukatusamehe. Yesu naomba ukatutakase.
Sasa
Yesu naomba ukatuongoze. Yesu ninaomba ukatutakase.
ndio.
Baba tunasema ni asante.
Asante.
Yesu tunasema ni asante. Baba tunasema ni asante. Tunakuja kinyume na kila nguvu za giza, kila mitego yote Baba inayoturudisha nyuma, inayokamata akili yetu, inayotutenganisha nawe, iwe ni misingi aina gani ambayo inaturudisha nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio Yesu.
Baba mchana wa leo tunavunja hiyo misingi yote, tunavunja mitego yao, kila misingi iliyo kinyume nasi, iliyo inaturudisha nyuma, tunaivunja, tunavunja, tunavunja kila misingi inayoturudisha nyuma, kila ubaya Turudisha nyuma, tunaivunja katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Woza. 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 Ndio.
Asante Yesu, asante Yesu. Baba, tutawale Yesu, tuweke huru walio wagonjwa, ninaweka mikononi mwako Yesu, ponya maisha yao, takasa mwili wao Yesu. Waliofungwa Yesu wafungue, waliokwama kwa mambo ya mazito Yesu fungua njia zao, wenye ndoa Yesu wasaidie. Asante Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ya. Asanteni.